Na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tuutafute ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile tulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baada ya sakramenti ya kipaimara inaishia hapa. Tunaendelea na adhimisho la sakramenti ya ndoa. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia zenu. Pastor na Christina, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Mimi hapa nimesikia kwa shida.
Ndio.
Sasa naanza. Ndio, tunaanza. Naomba tusikilize kwa makini. Tuache minong'ono, tuwasikilize wao. Pastori na Christina, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.